La Newala mjini na jimbo la Newala vijijini. Kwa heshima kubwa, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Maimuna Mtanda, mbunge jimbo la Newala vijijini, aweze kuwasemea wana Newala vijijini. Newala mnipwawa! Newala mnipwawa! Haya sasa, Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana. Newala oye! Newala kuchele! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana Newala pamoja na msafara wako. Mheshimiwa Rais, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta leo hapa na kutukutanisha nawe. Lakini pia niwashukuru wananewala kwa mwitikio mzuri ambao wamejionyesha, wamejitokeza kwa wingi, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya Wilaya Newala ni miongoni mwa halmashauri ambazo zilikuwa na makazi yake makuu hapa mjini miaka 2017-18 zikahamia vijijini, tukawa hatuna maeneo ya kufanyia kazi Mheshimiwa Rais, tukawa hatuna hospitali Mheshimiwa Rais, tukawa hatuna miundombinu mingi kule tulikohamia makao mapya. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Halmashauri ya Wilaya Newala sasa imeanza kuonekana machoni kwa watu. Newala oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, cha kwanza ambacho umekifanya kupitia serikali yako, umetujengea jengo la utawala kwa sababu watumishi walikuwa hawana sehemu ya kukaa, lenye thamani ya bilioni 2.75. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini kama haitoshi, ukajenga na jengo la mkurugenzi lenye thamani ya milioni 150. Ni shukrani zetu sana kwako. Mheshimiwa Rais, tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, umepitishwa pale wakati unaonyeshwa majengo yetu, umetujengea hospitali ya wilaya yenye thamani ya bilioni 2.8. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Ni hospitali pamoja na vifaa tiba vimeshaanza kuja. Sisi hatuna la kusema zaidi ya kukushukuru na kukuombea maisha mema. Lakini Mheshimiwa Rais, hawa unaowaona mbele yako ni wakulima wa korosho, ndilo zao kubwa la biashara katika wilaya ya Newala yote. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutuwezesha kupata pembejeo ambazo zimewafanya wakulima hawa wakapulizia kwenye mashamba yao. Tunachosubiri sasa ni mavuno ili tuone namna ambavyo tutavuka. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa pembejeo. Asante sana. Lakini Mheshimiwa Rais, nilitaja hospitali, tumepata kituo kipya cha afya kule Malatu chenye thamani ya milioni 500, tunashukuru. Lakini sio hivyo tu, pia umetujengea zahanati 8 katika afya. Mheshimiwa Rais, hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuombea dua. Asante sana mama. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa Newala yote ilikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji, maji safi na salama. Tulikuwa tunahangaika kupata maji, hasa kipindi hiki tulikuwa tunanunua ndoo au dumu la lita 20 kwa shilingi 2000. Baada ya kukulilia Mheshimiwa Rais, ulikubali kilio chetu, umetupatia fedha bilioni 84.7. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa ajili ya uimarishaji wa miundombinu ya mradi wa Makonde, mradi ambao ni mchakavu wa siku nyingi, ili ulete ufanisi na wananchi wa Newala wapate maji. Mama, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana. Ombi letu kwa serikali, mradi ule ulikuwa miezi 20, ulishaanza mwaka jana, unakamilika mwakani. Tunaomba mpaka sasa uko asilimia 15 badala ya 30. Tunaomba usimamizi wa karibu ili mradi ukamilike kwa wakati na wananchi waweze kupata fedha. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru katika hilo. Lakini Mheshimiwa Rais, Umevunja fupa ambalo liliwashinda watangulizi wako wengi. Barabara yetu ya uchumi ya kutoka Mtwara Newala kwenda Masasi, ni wewe umetukomboa, tulilia kwa muda mrefu. Umetupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii, wakandarasi wameshasaini mkataba. Mheshimiwa Rais, wale waliokuwa wanadai fidia umeshawalipa. Tunakushukuru katika hilo kwa sababu tutasafirisha mazao yetu kwa urahisi na wananchi watapata kusafiri kwa urahisi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini umefanya mengi kwenye elimu pia. Sisi wana Newala vijijini umetujengea shule mbili za sekondari za kata zenye thamani ya bilioni 1.3. Mheshimiwa Rais, kwetu ni mafanikio, tunakushukuru sana katika hilo. Yako mengi, kuna miradi mingi imejengwa. Tumepata shule za mfano za msingi umetujengea, lakini tumepata shule za awali za mfano Mheshimiwa Rais umetujengea, pamoja na fedha nyingi za miundombinu kwenye vyoo pamoja na madarasa. Siwezi kuyataja yote, lakini tunaomba upokee shukrani kwa ajili ya wananchi hawa wa Newala vijijini kupitia sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini pia swala la umeme, Mheshimiwa Rais, azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba ifikapo Disemba 2023 vijiji vyote vinapata umeme kupitia mradi wa umeme vijijini REA. Na sisi umetupatia mkandarasi wana Newala. Mkandarasi yule bahati mbaya alisuasua, lakini tunashukuru ujio wa Waziri Mkuu alivyokuja kwa kauli alizozitoa, sasa wameanza kuchapa kazi, wanaendelea kufukuzana. Ombi letu kwa serikali ni kuwasimamia kwa karibu ili miradi ambayo imeanza na vijiji ambavyo havina umeme basi wakapate umeme kwa muda ambao umepangwa na serikali. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia katika hilo. Yako mengi siwezi kuyataja yote kwa sababu ya muda, lakini itoshe kusema tunakushukuru sana kwa haya ambayo unatufanyia wananewala. Mheshimiwa Rais, tulikuwa kama tuko kisiwani, umeanza kutuibua unatupeleka duniani. Sisi tunakuombea dua nyingi. Lakini penye mafanikio hapakosi changamoto. Mheshimiwa Rais, changamoto ziko nyingi, lakini nitazitaja chache. Msimu wa mwaka 2017-18 wakulima wa korosho katika wilaya Newala waliuza korosho zao. Baadhi hawajapata fedha mpaka leo hii, pamoja na wale wasambazaji. Tunaiomba sana serikali yako tukufu, wasimamizi katika hili wafanye jitihada ili wakulima wale wapate fedha ziweze kustawisha maisha yao ya kila siku. Lakini lingine, Mheshimiwa Rais, sisi tuko hapa Newala. Ukitoka Newala kwenda kuiona Dar es Salaam kuelekea Dodoma, tunapita Amkeni, Kitangali mpaka Mtama, barabara yenye urefu wa kilomita 74. Mheshimiwa Rais, barabara ile ni ya vumbi, magari yanaharibika, yamalizi safari. Ombi letu tunaomba tujengewe hii barabara ili sisi wananewala na sisi tuanze kuchakarika sasa kuelekea kuchukua bidhaa Dar es Salaam ili ustawi wa wananewala upate kuendelea vizuri. Lakini Mheshimiwa Rais, lingine, umetujengea miundombinu ya kutosha kwa kila idara, tunakushukuru sana. Changamoto tulionayo Mheshimiwa Rais ni watumishi, kuna uhaba wa watumishi. Ili wananchi hawa wapate kuhudumiwa vizuri, basi tunaomba tupatiwe watumishi hasa sekta za afya na elimu, ili kunusuru maisha ya wananchi kwenye swala la afya pamoja na elimu. Mheshimiwa Rais, lingine la mwisho, vituo vya afya Chihangu, Kitangali na Mkwedu ni vichakavu. Tunaomba tuangaliwe kwa jicho la pekee, ili kwa sababu ni vituo vya zamani, ili tupate vituo au vifanyiwe ukarabati wa kutosha, tupate wodi zingine hazina wodi, wagonjwa wetu wapate kulala. Mheshimiwa Rais, karibu sana, karibu sana, karibu Newala. Newala oye! Akina mama Luluta, Samia ayu wetu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.